Mambo vipi mtazamaji wa Njaro TV? Leo tupo hapa vyema kabisa kwa ajili ya kuweza kupiga story mbili tatu ambazo zinaendelea mjini. Tutazungumza mambo kadha wa kadha. Nipo na mgeni wetu hapa anaitwa Fizo Mtumbadi. Mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda?
Kama kawa.
Unyama kama mwingi.
Unyama mwingi.
Okay, Fizo, tunaona sasa hivi bana mambo yanaenda mtandaoni. Uliona kuna tuzo zilikuwa zinagaiwa za TMA juzi.
Yes.
Yes, kuna watu kadha wa kadha waliweza kushinda tuzo pale. Lakini tuzo zile zilikuwa zina mambo mengi sana. Na baada ya zile tuzo kutolewa, wakuzisema tuzo wamezisema, wakupongeza wamepongeza. Lakini ndani ya katika shughuli ya utoaji wa tuzo kulikuwa kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yame make headline. Miongoni mwa issue ambazo zilikuwa zime make headline ni pamoja na Chino Wanaman, nafikiri tunamfahamu.
Yes, namfahamu Chino Wanaman.
Yes, Chino Wanaman alipata tuzo ya msanii bora chipukizi. Yeah, wanasemaga nini, best upcoming artist.
Upcoming,
Yes, kama sijakosea. Yes, so katika kushukuru watu pale bana, watu ambao labda kwa namna moja ama nyingine wanakuwa na mchango kwenye maisha yake au kwenye industry yake ya Bongo Flava, akawa amewataja Wanaman Gang na watu wengine wengine. Lakini watu wakauliza kwa nini hajamtaja Marioo? Of which Yes, kwa nini Marioo hajatajwa?
Kwa nini Marioo hajatajwa?
Of which watu wengi tunajua kwamba Marioo alikuwa anafanya kazi na Chino kama dancer wake. Na wengi sana tumemfahamu Marioo, na mimi tumemfahamu Chino kupitia Marioo. So ile issue ikaleta leta gumzo. Nafikiri umeona kwenye mitandao huko. Lakini watu walikuwa wanasubiria kwamba Marioo atazungumza nini baada ya ile issue. Lakini mbali na hivyo watu wakasubiria Chino akifanyiwa interview atazungumza nini, kwa nini hakuweza kumshukuru Marioo. Lakini leo kupitia Clouds FM naona Chino Wanaman aliweza kuzungumza na Clouds, akaeleza kilichotokea pale, kwa nini hakuwa amemshukuru Marioo. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa amezungumza ni kwamba hana, yani alisema kwamba hana shida, ila pia
wamesaidiana.
Wamesaidiana. Yes, wanasema kwamba wamesaidiana. Kwa hivyo hata kama, yani maana yake kama mtu akishakwambia kwamba wamesaidiana, maana yake hana mchango sana kwangu. Umeelewa? Na mimi labda sina sana mchango kwake, ni kama vile wamesaidiana, ni win-win wanasema. Yes, lakini baada ya Chino Wanaman kufanyiwa mahojiano na Clouds FM, Marioo kwa mara ya kwanza amechapisha ujumbe ambao kidogo umeleta hisia tofauti kwa katika jamii na kusababisha mitandao ya kijamii kuposti sana kile kitu ambacho kimeendelea. Nafikiri umeona. Unaweza labda ukatupitisha kwenye ujumbe huo ili watazamaji nao pia waweze kujua ni nini hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi ambacho Marioo amekiweka kwenye Insta story yake.
Okay, kwenye Insta story, eh? Okay. Bwana Marioo alikuja akaposti kwenye Insta story yake ambayo ameandika hivi na nukuu.
Okay.
Anasema, ndugu zangu, naomba mnisaidie kumuuliza Chino nini niliwahi kumkosea ambacho sikijui zaidi ya kumuonesha upendo na kumsapoti. Koma. Hili swala nimelikalia kimya muda mrefu sana, lakini sasa naona imekuwa too much. Na mimi pia ni binadamu, kila ninapojitahidi kutengeneza mazingira ya amani na kukubali kuonekana fala, ili kila mtu aishi maisha yake, wananiona mimi mnyonge. Hivi ni nani kamwambia Chino kuwa akitaka kuendelea kimziki ni lazima anizaraulishe na aonekane ana matatizo na mimi? Kama mnakumbuka alitoka kuniongelea vibaya sana kwenye mitandao, mimi nikakaa kimya. Baadaye akaja kuniomba msamaha, nikamsamehe. Lakini nashangaa sasa hivi ameanza tena kuniongelea vibaya kwenye mitandao na kunizaraulisha. Naombeni Mumuulize pengine yupo na sababu za msingi zinazompelekea yeye kutaka kunilipiza mimi ubaya pamoja na mazuri niliyowahi kumfanyia hapo nyuma. Mpelekeeni hizo mic na kamera zote awaeleze nini kibaya nilifanya na waruhusu.
Hebu tupate kwanza na ndio kidogo. Aisee, noma sana. Kwa hiyo inaelekea Marioo kwa maelezo yake ni kwamba aliwahi kumfanyia mazuri sana Chino Wanaman.
Yeah, ukisoma hii post aliyoiposti kwenye Insta story, inaonekana Marioo ashamsaidia sana Chino.
Yeah, Chino. Yeah, okay.
Lakini na wengi wanajua hivyo na inafahamika iko hivyo.
Na wengi wanajua hivyo. Yes. Sasa shida ila pia unajua Marioo sio mtu wa kuandika sana hivyo kama umemfuatilia sana. Mpaka ameandika hivyo kwa marefu, inawezekana kuna kitu.
Kuna kitu kimemtrigger, ya, ni kweli ya.
Kuna kitu kitakuwa kimemgusa. Na sana sana unahisi ni nini? Kwa sababu kama umesikiliza mahojiano aliyofanya Chino Wanaman na Clouds, wewe unahisi ni nini pale katikati ambacho kitakuwa kimemuumiza sana?
Nahisi ni maneno ya watu. Ujue hizi bifu zinatengenezwa na watu. Mimi siamini kama wasanii wao kwa wao wana shida sana kiasi hiko. Lakini maneno ya mashabiki na nini ndio yanapelekea hivi vitu hadi unaona msanii kama Marioo, kama ulivyosema, ni mtu wa kimya sana, lakini inafika kipindi inabidi afunguke aongee.
Yes. Yeah, sure. Hata Chino naye pia watu wanasema kwamba ni kijana mwenye heshima sana. Sasa sijajua shida ni nini au isijekawa ni issue ya kibiashara mzee.
Yeah, inawezekana ikaa issue ya kibiashara. Na kama ni issue ya kibiashara mimi naona iko vizuri tu. Ili mradi isifikie, yeah, isiwe personal.
Isiwe personal.
Ikafikia kwenye ubaya. Lakini kama ni issue ambayo inatengeneza biashara, watu wanapata mapato, wanaishi, iko safi tu.
Biashara. Wanatunza familia, yes. Kama Marioo.
By the way, hata game linakuwa linachangamka.
Yes. Lakini Wanaman ulimjulia wapi? Kwa mara ya kwanza yani ukamsikia Chino Wanaman.
Kwa mara ya kwanza mimi binafsi nimemjua kama dancer wa Marioo.
Okay.
Ingawa kwa interview ambayo amefanya na tumemsikia, yeye alifahamika kipindi yuko chini ya Rich Mavoko.
Yeah, Rich Mavoko of course. Yeah. Niliwahi fanya mahojiano na Chino. Niliwahi fanya mahojiano na Chino akaniambia kwamba yeye alianza kwa Rich Mavoko.
Yes, na ndo aliyempa jina.
Yes, na ndo aliyempa jina.
Na hata ukisikiza interview yake anasema watu wengi wanaamini ni kama yeye ndo amesaidiwa sana na Marioo. Kumbe wamesaidiana. Wamesaidiana, ndio maana anadai hata yeye inabidi Marioo ampe maua yake.
Kwamba msione kama nimesaidiwa sana na Marioo, hata mimi nimemsaidia.
Hata mimi nimemsaidia huyo Marioo wenu.
Kwa hiyo ninaweza nikamshukuru na ninaweza nisimshukuru pia, kwa sababu hata yeye akiwa kwenye anafanya vizuri hajawahi kunishukuru labda.
By the way, natakiwa kwa mimi ninavyoona, Marioo pia aje atoke mbele amshukuru Chino kulingana na maelezo ya Chino kwamba hata yeye amemsaidia.
Okay. Lakini kila mtu unajua, mnavyo katika harakati za utafutaji kila mtu anakuwa na nafasi yake.
Ya, ni kweli sahihi.
Anaweza asiwe, kwa mfano Chino ni kwa vile labda ameshafika sehemu fulani, ndio maana yameonekana haya mambo, lakini wapo ambao pia waliwahi kuwa madensa wa Marioo na bado hawajapata hiyo recognition ambayo Chino anaitaka.
Chino ana
Lakini pia not only that, lakini pia hata yeye Chino ana madensa ambao labda hawajawahi kumpa hiyo recognition ambayo labda yeye anaitaka kwa Marioo. Kwa hiyo kwenye utafutaji kila mtu ana mchango wake. Tuseme tu kwamba yani itoshe kusema kwamba kila mtu ana mchango wake katika utafutaji. Yani hata ukikutana na mtu, yani tunavyoishi katika maisha ya utafutaji always kuna watu ambao wanakuwa wana mchango ambao unaweza ukaonekana ni mdogo, lakini kuna mahali wamekulift kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini wanasemaga tenda wema uende zako.
Sahihi.
Usingojee nini fadhila wanasema. So mi nafikiri maugomvi, kurushiana maneno, sijui huyu kumtegea huyu kwamba hajamshukuru, sijui na nini, naona mambo ya kishamba. Unaona?
Yeah. Ni kweli.
Sio issue sana.
Sio issue sana. Kwa nini nasema hivyo? Ingawa alikuwa na mchango au yani iwe alikuwa na mchango iwe hana,
Mm.
kama ulisha play part yako na watu wameona, basi inatosha.
Kweli. Na kizuri huwa kinaonekana.
Na kizuri huwa kinaonekana.
Mm.
Lakini kama pia mlisaidiana, mkitambuana inakuwa vizuri zaidi.
Sahihi.
Ile kwamba fulani bwana mimi amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ni kitu kizuri zaidi ambacho mtu anajifeel kwamba, na pia unampa moyo wa kuweza kusaidia watu wengine.
Mm. Na kusaidia wengine.
Yes. Kwa hiyo ni kitu, lakini mbali na hivyo Marioo hajaishia hapo.
Mm.
Yes, kuna ujumbe mwingine ambao aliuandika ambao ndio umegusa zaidi watu, kiasi kwamba umeleta hisia tofauti zaidi.
Mm.
Umeona?
Eh.
Ambapo maana hiyo aliyoandika mara ya kwanza hiyo, yani haijawa na nguvu sana kama hii ya pili ambayo imeweza kuleta hisia kubwa kidogo, ambayo inaelekea kwamba kwa namna ambavyo Marioo ameelezea ni kwamba kama vile aliwekewa sumu na anahisi kwamba Chino Wanaman alisuka ule mpango.
Mm. Mm. Sawa.
So yeye ameandika hivi, na nukuu: hii chuki imekuwa kubwa sana mpaka naanza kuamini kwamba pengine ni kweli alihusika kutuma watu waniwekee sumu ambayo namshukuru Mungu tulifanikiwa kuwahi hapo masiku yaliyopita. Kwa sababu pia yapo maneno tunayasikia akisema kwamba kitu kinachomtesa zaidi ni mimi kutaja kwenye historia ya maisha yake. Kweli ndo tumefikia huku? Naomba mumuulize, nimewaruhusu. Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo tena ya kuwekeana sumu. Hiyo imekaeje mzee baba?
Ndo hapo tunarudi pale pale kwenye pointi niliyoongelea mara ya kwanza. Haya mabishano baina ya Chino na Marioo kibiashara mi naona yamekaa vizuri na kwenye game yako vizuri, kwa sababu kuna namna inalichangamsha game.
Yes, of course.
Anachangamsha game na biashara inakuwa kubwa, lakini ikifikia stage ambayo kitu kinakuwa too personal, nahisi hapo ndo shida inakuwepo. Na kama tunavyoona Marioo ameposti, lakini hii posti naona kaishusha tena, sijajua kuna sababu gani.
Ya posti kaitoa, ya nimeona hii kweli, ameitoa kwenye Insta story yake.
Kwa sababu ukipita saizi kwenye Insta story yake hii posti haipo.
Imeleta madhara sana hiyo Insta post inaelekea.
Inawezekana. Na sina uhakika sana kama Marioo alikuwa yupo kwenye position ya kuandika hichi, kama hana uhakika kama Chino
Alihusika kwa namna moja ama nyingine.
kwa sababu ni kama pia atakuwa anamharibia image yake.
Of course anamharibia image, sure.
Kwa hiyo mimi binafsi naona kama ni kweli hivi vitu sio sahihi vya kuwekeana sumu, sijui kutafutana, sijui nini nini, hivi vitu sio sahihi na inabidi tuvipinge kwenye game yetu.
Yes, yeah. Sure. Kabisa, kabisa.
Tusifike kwenye uadui huu.
Ni mbaya sana.
Ni mbaya sana hasa.
Sure. Kwa mimi naona, na mimi siko mbali sana na wewe, kama alihusika kwa namna moja ama nyingine ni kitu kibaya kwenye industry yetu, kwa sababu hivi vitu Chino Wanaman ana mchango mkubwa sana na tunamhitaji kwenye game ya Bongo Flava.
Ya Bongo.
Marioo pia ana mchango na tunamhitaji sana kwenye game ya Bongo Flava kutokana na vipaji ambavyo walivyo navyo.
Wako navyo.
Wana vipaji ambavyo ni vizuri sana ambavyo vinachangamsha game. Umeona hata wakienda tu nchi za wenzetu hapo Kenya wapi wanakimbiza vibaya mno. Umeelewa? Kwa hiyo wanazidi kutuletea heshima kwenye taifa letu. Umeona? Kwa hiyo ni watu ambao tunawahitaji. Sasa kama itakuwa imefikia kwenye stage hii, ni stage mbaya sana. Stage ya kuwekeana sumu ni stage mbaya sana. Sana. Na kitu ambacho pia kingine kinanifanya nikifikirie kama labda wameiweka kama kibiashara, labda kwa namna moja ama nyingine, ni kwamba kwa nini Marioo ameitoa? Tujiulize swali. Kwa nini ile story ameifuta?
Na nahisi hilo swali litakuwa linaumiza vichwa, lakini tutarudi pale pale. Vitu kama hivi ni vibaya, na kama kweli
Yes.
Vinafanyika, inabidi tuvikemee.
Okay.
Visije vikatuingia, vikaingia kwenye game letu na kwenye sanaa yetu na mziki wetu.
Okay.
Ni vitu vibaya sana.
Of course.
Ila ushindani wa maneno sio mbaya.
Naona kama si mbaya. Tunaona wenzetu kama South Africa mpaka wanafikia stage kuuana.
Wanauana ya.
Yes. Labda niulize pia issue nyingine. Hii habari ya ambao ameipandisha Marioo kuhusiana na Chino Wanaman kumwekea kuhisi kwamba amehusika kwa namna moja au nyingine kumwekea sumu. Actually hatujawahi kuisikia, ndio tumeisikia kwa Marioo.
Hatujawahi sikia, yes, sehemu yoyote.
Yes, unahisi huu ujumbe una athari gani kwa Marioo na kwa Chino Wanaman? Huu ujumbe ambao ameupandisha Marioo.
Kwanza tukianza kwa Chino, inamharibia image yake ambayo amejaribu kuijenga kama msanii ambaye ni chipukizi, kama tumeona amepewa hiyo tuzo, ni msanii chipukizi anayefanya vizuri, amepambana from zero to hero.
Yes. Tuzo ya msanii chipukizi, yes.
Kwa ashajenga credibility yake pamoja na image yake. Kwa hiyo msanii mwingine akija akiposti kuhusu hii issue ya kumwekea sumu, means anaiharibu ile image.
Okay.
Kwa hiyo
Kibiashara
ukiniuliza swali kwamba inamharibia vipi Chino, kiukweli inamharibia kwa kila kitu, biashara, mziki wake, sanaa yake, hata kihisia tu.
Wenzake pia wataanza kumuogopa.
Umeona kuna watu hawatompa deals.
Sure.
Kwa sababu kuna watu wanaangalia pia ndani yako wewe.
Okay.
Kwa upande wa Marioo, kama anasema kitu ambacho sio sahihi, pia na yeye kitamharibia.
Of course, yeah.
Lakini kama kikiwa sahihi na kikathibitika, sidhani kama kutakuwa kuna negative impact. Zaidi zaidi watu watakuwa wanajua okay, kitu gani kinaendelea.
Okay.
Yes.
Unahisi kwamba Marioo alivyopandisha kwenye mitandao ya kijamii alikuwa sahihi? Au angetakiwa apeleke kwenye mamlaka husika kwamba naomba, nahisi mtu fulani, nahisi kipindi nimepata changamoto ya kuumwa kuwekewa sumu, nahisi Chino Wanaman alikuwa anahusika. Umeelewa?
Usahihi au
Ili polisi wafanye kazi yao.
okay.
Yaani maana yake ni kwamba je, kwenye mitandao ya kijamii ilikuwa ni sahihi hii kesi kuipeleka kwenye mitandao ya kijamii au kuipeleka kwenye vyombo husika?
Usahihi au kutokuwa sahihi inategemeana na ukweli wa story. Kama story ni ya kweli, mi sioni kama kuna shida yoyote. Kwa sababu hata mitandao ya kijamii ni sehemu moja ya kusemea.
Okay.
Ili watu wadau na nini wajue kinaendelea nini na wapinge vitu hivyo vibaya ambavyo vinaendelea. Ila kama issue sio sahihi, alikuwa anahisi tu, hapo ndo shida inapoanzia. Yes.
Okay, mi nafikiri ndugu watazamaji mmeweza kuona issue hii kama jinsi tulivyoipitia. Tumepata mawazo ya mdau hapa Fizo. So na wewe pia unaweza ukatuwekea comment yako hapo kwamba unaonaje hili sakata ambalo linaendelea la Chino Wanaman pamoja na Marioo hivi sasa, ambalo mpaka kufikia stage ya kuhisiana kwamba wamewekeana sumu na kupata madhara makubwa zaidi. Lakini bila kusahau ya kwamba tunapewa nguvu na Ngorongoro Wine, ambapo hizi ni wine nzuri sana. Tunapata kuna kipotable, kuna size ya kati, lakini pia kuna bigi mkubwa wao huyo hapa. Na hii unaweza ukawapata kupitia mitandao yao ya kijamii kwa jina moja tu la Ngorongoro Wine. Wapo pale, unaweza ukaweka oda yako pale, wanauza kwa jumla pia kwa reja reja unaweza ukapata. Kwa wale walioko mikoani pia mnaweza mkapata, mkaweka oda zenu mkatumiwa mikoani, na hawa wanapatikana Dodoma. Kwa hivyo karibuni sana wine bora, wanasema test it and enjoy the moment. Tuna enjoy.